Aha, thank you so much wewe ambao unazidi kufuatilia YouTube channel ya Isaac Waihenya. Tunasema siku zote kama bado huja subscribe fanya kusubscribe ili siku zote uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata tu moja kwa moja. Na muungano wa madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno KMPDU umetoa ilani ya kuweza kufanya mgomo wa madaktari wake katika hospitali zote za umma katika kaunti ya Marsabit. Muungano huo kupitia katibu wao mkuu Davji Atellah umeipa serikali ya gavana Mohamud Ali notisi ya siku 21 kuanzia siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi Februari mwaka huu kuweza kusuluhisha malalamishi yao, la sivyo wafanye mgomo wa kutatiza huduma za afya. Kwenye barua iliyoandikiwa gavana Abshiro na serikali yake, KMPDU imesema kwamba haijachukua uamuzi huo kwa urahisi, lakini ni kufuatia kilio cha madaktari kutosikika, swala wanalosema kwamba limeathiri kwa kiasi kikubwa ustawi na haki za wanachama wao. Na baadhi ya malalamishi na ambayo madaktari wa Marsabit wamelalama ni pamoja na ucheleweshaji wa mishahara kila mwaka ama hata kukosa mishahara yenyewe. Alafu pili, kutowasilishwa kwa makato yao ya mishahara kwa idara za serikali ikiwemo NHIF na NSSF. Yani wanasema licha ya kwamba wamekatwa pesa lakini bado haziwasilishwi kwa NSSF na NHIF licha ya kwamba serikali imekata. Kutopandishwa vyeo, wengine wamekaa mahala pamoja kwa muda sana. Kutokuwa na bima ya afya, yani hawana ile bima ya kimatibabu, bima ya afya. Wapo tu yani na ni madaktari, wao ndio wanashughulikia afya lakini hawana bima ya afya. Uchache wa madaktari, wanasema idadi ni finyu sana. Yani daktari mmoja inabidi anafanya kazi kwa wingi au anashughulikia wateja wengi kinyume na inavyofaa. Madaktari wa kandarasi kutoajiriwa kwa njia ya kudumu, yani wale hawajawekwa kwa PNP, tunaita permanent and pensionable, wameishi tu kwa kandarasi miaka nenda miaka rudi, wanalalama kwamba halifai vile. Kunyimwa likizo ya kuongeza masomo, yani kidogo daktari anataka kwenda kuongeza elimu lakini wapi, nafasi yenyewe inakosekana. Kwa nini? Ni wachache, akienda huyu inakuwa balaa. Na mwisho mazingira yasiyofaa ya kazi kwa madaktari. Unasema mazingira hayako sawa, hamna dawa, hamna nini, hamna vifaa. Yani unapowatibu wagonjwa, yani hata wewe mwenyewe unakuwa haiko sawa. Na hata hivyo Atellah amesema kuwa wako tayari kushiriki katika mazungumzo ya wazi na yenye tija ili kupata suluhu la kudumu kwenye maswala yaliyoibuliwa na wahudumu wa afya katika hospitali ya Marsabit. Yani katika siku hizo ni kwamba wanaweza wakazungumza, waangalie itakuwa kwaje, kama linaweza likasuluhishwa na suluhu likipatikana, alhamdulillah, hamna mtu atakayegoma. Na serikali ya Marsabit sasa imepewa siku hizo 21 kusuluhisha maswala hayo kabla ya kuanza kwa mgomo unaotarajiwa kulemaza huduma za afya jimboni. Yani Abshiro ana siku 21 kuweza kuangalia, kuketi chini na madaktari kusuluhisha kero na ambalo lipo ili kuweza kuzuia hilo, au sio? Wacha comment ya kwako kwenye comment section, unahisi vipi kuhusiana hili? Siku 21 zinatosha kusuluhisha haya yote au ndio janga isi linatuangazia? Ndivyo hivyo, fanya vile, na kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, weka notification ili uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata.